Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Oktoba 15 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Kamanda Msika kutoa fundi gereji hadi msaidizi wa IGP. Huyo ni Kamanda Msika kutoka fundi gereji mpaka msaidizi wa IGP. Lakini miaka 40 ya jeshini, mitihani kumchunguza Kachero mwasisi kanda maalumu ya Dar es Salaam, moto wa vitani Kagera. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini hatima ya afande kesi ya binti wa Yombo leo. Hatima ya afande kesi ya binti wa Yombo leo. Lakini wataka umakini uandikishaji uchaguzi serikali za mtaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema askofu aliyebeza maendeleo nchini akamuulize mama yake mzazi. Huyo ni askofu asema aliyebeza maendeleo nchini akamuuliza mama yake mzazi. Lakini kutoka mwaka 1934 Malesela asema mazito haya. Lakini Samia tusichukulie poa uchaguzi serikali za mitaa. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mbio za harakati za kuziba mwenge kitaifa, atoa maneno na kusema tusichukulie poa uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Kwenye habari kuu zopewa kipaumbele inaanza na habari ukurasa wa pili, danadana ujenzi wa vituo vya gesi asilia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili inasema danadana ujenzi wa vituo vya gesi asilia. Lakini kizungumkuti kiwanda cha korosho Kisarawe. Kizungumkuti kiwanda cha korosho Kisarawe. Kuna nini basi? Pata nakala yako gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 6, kuna habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema tuhuma za ubepari zinavyomtesa Sokoine. Tuhuma za ubepari zinavyomtesa Sokoine. Lakini ujumbe wa Askofu Nkwande misa kumbukiza Mwalimu Nyerere asema msitupeleke kubaya. Huyo ni Askofu Mkwande kwenye misa ya kumbukiza Mwalimu Nyerere asema msitupeleke kubaya. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari picha kwenye gazeti la Mwananchi linamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na kiongozi wa mbio za mwenge akipokea mwenge wa uhuru sasa tayari kwa ajili ya kuuzima. Lakini habari kubwa inayosema msitupeleke pabaya. Huyu ni askofu atoa neno la hekima. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari na habari inaanza inayosema Dr. Samia, maono fikra za baba wa taifa zinaendelea kuishi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari inasema maono na fikra za baba wa taifa zinaendelea kuishi. Asema historia yake haiwezi kutofautishwa na Mwenge wa Uhuru ambayo ni timu ya taifa inayoachia Watanzania. Iliyowaachia Watanzania. Huo ni mwenge ambao umewaachia Watanzania kutoka kwa Mwalimu Nyerere. Lakini kuna habari inayosema Spika Tulia afungua mkutano wa mabunge duniani IPU Uswisi. Spika Tulia afungua mkutano wa mabunge duniani IPU Uswizi. Lakini Dr. Ndumbaro aongozana na bodaboda kujiandikisha daftari la mpiga kura Songea. Dr. Ndumbaro aongozana na bodaboda kujiandikisha Songea. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Mpango awashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ni makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango awashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa. Lakini ukurasa wa 3, TARI kuendeleza kilimo cha kulinda mazingira kuchangia usalama uchumi wa buluu au ni TARI. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari tuangazie kwenye gazeti letu la Zanzibar Leo lenye kurasa za mbele inaandika Waziri Pembe awasisitiza vijana kujikita kwenye tehama. Lakini Dr. Samia Mwenge umetekeleza falsafa, asema historia yake haitofautishi na Mwalimu Nyerere. Lakini kuna habari inayosema ujio wa Mufti Menk umetangaza Zanzibar. Huyo ni Hemedi asema ujio wa Mufti Menk umetangaza Zanzibar. Lakini Dr. Mwinyi, maono ya baba wa taifa yatatekelezwa kwa vitendo. Huyo ni rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi asema maono ya baba wa taifa yatatekelezwa kwa vitendo. Lakini bado kuna habari kuu kimataifa Inasema watu 20 wajeruhiwa kwa ajali ya treni Misri. Watu 20 wajeruhiwa kwa ajali ya treni Misri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge. Lina habari inayosema wanafunzi Milambo wazindua tuzo ya Nyerere. Lakini CCM asasi ya kiraia waahidi kushirikiana. Rais Samia achambua sekta ya madini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga linasema Rais Samia achambua sekta ya madini. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, serikali imefanya uwekezaji mkubwa hali ya hewa. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema serikali imefanya uwekezaji mkubwa hali ya hewa. Lakini CEO wa NMB Benki awafunda wahitimu form 4 cha Shiroti Sekondari. Lakini serikali ya ujamaa na ujitegemea ilivyojenga misingi ya ukusanyaji wa mapato. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele. Na tukiangazia kwenye gazeti la Majira kurasa za mbele na yenyewe linaandika Spika Tulia afungua mkutano wa IPU Uswizi. Lakini ukatili wa kijinsia Kilimanjaro, polisi waja na mikakati mipya. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Majira. Vikundi vya ujasiriamali na nguvu wapya mpya ya kuwainua wa Tanzania. Vikundi vya ujasiriamali na nguvu mpya ya kuwainua wa Tanzania. Lakini Samia ataja mafanikio vita dawa za kulevya. Rais Samia ataja mafanikio vita dawa za kulevya. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Majira. Tanzania kuzipiku kwa rada nchi za Afrika Mashariki na Kati. Lakini Dr. Nchimbi aagiza jumuiya ya CCM kushindana kwa hoja. Rais Samia, Dr. Mpango waongoza wa Tanzania kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kuangazia kwenye magazeti kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Majira lenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika DRC Congo na Stars hatoki mtu leo kwa Mkapa. Hiyo ni Taifa Stars yasema Congo hatoki mtu kwa Mkapa leo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kushuhudia kipute, mashabiki waitwa kwa wingi. Lakini Fountain Gate ya ula mchezaji kocha bora wa mwezi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na yenyewe linaandika kwa namna yoyote ile hawa naanza nao. Hawa naanza nao. Hiyo ni habari imeandikwa hivyo hivyo. Hawa naanza nao. Pacome awapia mabosi yao, aweka siri mezani. Lakini shilingi imesimama Oktoba 19. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga linaandika Yanga under 17 ya wapa msala kaka zao. Yanga under 17 ya wapa msala kaka zao. Lakini nyota Yanga wang'ara mataifa yao. Nyota Yanga wang'ara mataifa yao. Glavu za Diarra zina alama ya Yanga. Hiyo ni habari kuu baada ya Diarra kuonekana amevaa glavu katika timu yake ya taifa akiwa na timu ina bendera ya timu yake ya taifa, lakini pia pembeni ikiwa ina bendera ya Tanzania. Lakini Msuva aitaka kila laheri Stars. Msuva aitakia kila laheri Stars. Kaseja atajwa kuchukua mikoba ya Kagera Sugar. Lakini Mtibwa Sugar yatia doa kibarua cha Mapunda. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Nipashe na yenyewe kwenye michezo linaandika Simba kamili kwa dabi, Yanga yalia na muda, kilio cha ni kwa wachezaji walioko timu za taifa, huku Fadlu akisema njooni sisi tupo. Lakini Stars ni kufa na kupona leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Taifa Stars DRC Congo mechi ya maamuzi. Mlandege avunja rekodi ya ifunga Inter Zanzibar mabao 10-0. Hao ni Mlandege afunga Inter Zanzibar magoli 10-0. Yuko ni kiwango kikubwa sana cha mabao kuandikwa katika historia ya mpira. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Stars kulipa kisasi kwa Congo leo ni katika dimba la Benjamin William Mkapa kufuzu AFCON 2025. Lakini Simba Jumamosi kwa Mkapa kitaeleweka. Simba Jumamosi kwa Mkapa kitaeleweka. Lakini kimataifa Arsenal Tottenham macho kwa Sadakov. Lakini Man United bado wanasaka kocha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanahabari ndio natufungia usomaji wa michezo kwa asubuhi ya leo na magazeti mbalimbali kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.